Zablon alikuwa yuko Kahama akiwa anafanya kazi ya kupaka rangi katika tenda ambayo alikuwa ameipata kwenye hospitali ya wilaya ya Kahama pale mkoani Shinyanga. Yalikuwa anasema kwenye government hospital. Sasa nini ambacho kilifuata tutakuja kufahamu leo. Mambo ya ajabu ajabu yakimtokea pale hospitalini, lakini kisha kuna vitu ambavyo akaja kujikuta tayari yupo katika mazingira ya stendi kwa ajili ya kuondoka. Wanakwenda wapi ama ilikuwaje hapo stendi, tutakuja kufahamu, ama ndicho ambacho leo tunakwenda kufahamu hapa katika Sitosahau. Karibu sana. Mimi naitwa Yusuf Magasha, pamoja nami niko na Zablon ambaye ndo atakuwa akisimulia. Mimi nitakuwa nikipitia ujumbe wako, lakini pia na kuuliza pale ambapo tutakuwa hatujaelewa. Kwa pamoja atakuwa nikiuliza, alafu tutafahamu kwa maana ya kupata ufafanuzi. Sasa karibu sana Zablon, karibu sana pia katika Sitosahau Jumapili ya leo.
Asante.
Tufahamu sasa nini ambacho kilifata uko stendi pale Kahama, mambo yalikuwaje? Mliondoka ama ulikuwa uko tu pale alafu kuna vitu vingine ambavyo vilifuata? Hebu tufahamu kuanzia hapo.
Basi mi baada ya kuwa nimezinduka nilijikuta tuko stendi na tulikuwa tunapandishwa kwenye gari. Mimi kuna mtu alikuwa amenibeba kati ya wale watu ambao walikuwa ni wachafu ambao niliwaona yani wanafanana kama vichaa. Sasa mmoja ndo alikuwa amenibeba begani. Sasa wakati ananitua kwenye gari, zilikuwa aina ni basi, jina nitalihifadhi kidogo. Sasa alikuwa ananitua mlangoni pale. Sasa ndo na mimi nazinduka pale.
Tufahamu basi lenyewe ina maana hata na jina unalifahamu na mpaka leo lipo linafanya kazi, au yalikuwa ni ya kipindi kile, mabasi ya kipindi kile?
Nadhani ile kampuni kama lilifilisika hivi, lakini alikuwa ni mabasi na tuliingizwa mle, wale wenyewe walikuwa hawajui. Kwa sababu wakati tuna wale jamaa baada ya kunitoa pale ndo napata fahamu. Nilivyopata fahamu tu aliniangalia akakuta nimepata fahamu, akanisukuma kwenda ndani. Kwa hiyo mimi niliingia, tulikuwa tumetangulizwa na tulikuwa watu kama wanne hivi ambao tulikuwa tumechukuliwa na yale majitu. Kwa hiyo tulivyofika yalikuwa anatuweka kwenye siti. Alafu wakati umewekwa kwenye siti, alafu zilikuwa ni zile siti ambazo zina dabu, yani ziko tatu kwa pamoja. Kwa hiyo ulikuwa unasukumizwa ukutani, alafu mwingine anakaa katikati yako, alafu siti moja wanaiacha. Kwa hiyo tulivyoenea wote waka sasa wana yani kama vile wanasubiria sasa gari iondoke, lakini ile gari ikawa bado haiondoki. Kwa hiyo yule jamaa ambaye alininyosha fimbo pale hospitali, nikawa kama vile nimesikia kuna kitu fulani kinaniangukia kama juu hivi, kinaanza kunibana na naanza kukosa pumzi. Akawa amemfuata dereva, akawa amemnyoshia tena ile fimbo yake. Yule dereva akamwambia kondakta, pandeni tuondoke, tutaenda kujaza mbele ya safari. Basi wakawa wameondoka. Sasa tulipofika sehemu moja inaitwa Kagongwa, kuna watu walikuja saa, walikuwa wawili wanataka kukaa ile siti, wakawa wanasema hii siti tatu hazina mtu, kaeni hapo. Mmoja akasema, alivyokuja mmoja akasema ah, wewe kaa. Akakaa mmoja, na sisi pale ni kwamba tulikuwa tuonekani. Kwa akakaa mmoja ile siti ambayo ilikuwa ni tupu.
Sasa nataka kufahamu kwamba wakati wote huu wewe unafahamu kabisa kwamba upo katika mazingira ambayo ni kama sio ya kawaida hivi.
Ndio
Kwa nini ulikuwa unashindwa kuandamana? Labda kupiga kelele, labda kutoka, kuchomoka, kutoka katika mazingira hayo ili uwe huru, lakini ukaruhusu kuondoka na kupelekwa tu huko ambako ni kama kulikuwa sio sehemu sahihi kwako.
ni kwamba nilikuwa sijielewi, alafu na ule uwezo wa kupiga hata kelele ulikuwa haupo. Unaona, ni kama vile umeshikwa na jinamizi usiku. Yaani mimi mwenyewe wakati ananishusha pale wananisukuma, nilikuwa napiga kelele lakini hakuna aliyekuwa ananisikia. Kwa mwisho ikabidi tu niwe mpole. Kwa hiyo mawazo yangu mimi najua au nimeshakufa au ni vipi sasa. Nilikuwa hata sielewi kinachoendelea yani. Kama vile yani nilikuwa nimeshikwa na bumbuazi fulani, unaona. Basi baada ya kuwa tulivyofika hilo eneo la Isaka, wakawa wameingia abiria na wakawa wameonyeshwa ile siti.
Kagongwa ulisema mwanzo.
Kagongwa. Wakawa wameingia abiria sasa, wakawa wameonyeshwa ile siti tulikuwa tumekaa. Na maana sasa pale mimi ndo nilijua kwamba sisi hatuonekani. Kwa hiyo mimi nikaa nawaza labda nimegeuzwa nimekuwa kimvuli kile au imekuwa nini, yani nilikuwa hata sijielewi. Lakini na wale jamaa nilikuwa bado sijaelewa kwamba ni watu wa aina gani. Maana ndio yani ilikuwa mara yangu ya kwanza kukutana na viumbe wa design ile. Walikuwa na makucha marefu kama nilivyoelezea, wana nywele alafu ni wachafu, nguo zimeraruka raruka. Basi wale jamaa mmoja ndo alikaa kwetu, afu wawili wakaenda kukaa siti za nyuma. Tumeanza safari mpaka tukawa tumefika stendi Shinyanga. Tulipofika Shinyanga, ilikuwa ni ile stendi ya zamani, acha hii mpya sasa hivi, ya zamani katikati ya mji kule. Wakashuka abiria walikuwa wanashuka, yule jamaa akawa tumenyenyuliwa na wale waliokuwa wametuteka tuseme, wakatutoa nje. Kwa hiyo walivyotutoa nje, wakawa wametushikilia mikono. Sasa mimi nilipofika pale stendi nilianza kama kugoma hivi siendi. Yule jamaa ambaye ndo kama kiongozi wao akaja akanishika kichwani hivi na mkono. Kwa hiyo nilisikia kama vile nimepigwa kama radi fulani, kama shoti fulani hivi ya umeme. Baada hapo mimi nikaa tu nacheka cheka naenda, yani kama vile nimechanganyikiwa fulani hivi. Basi tuliondoka hapo mpaka kwenye hospitali ambayo ilikuwa imeandikwa Sikumbuki jina ilikuwa imeandikwa nini, lakini ilikuwa ni pale pale Kahama. Basi tulivyofika hapo tulikalizwa chini ya mti kwenye hiyo hospitali. Wakawa tumeachiwa pale watu watatu, wengine wakawa wameingia ndani.
Yaani mlirudi tena mpaka Kahama tena?
Sio Kahama hospitali, hospitali ile ni ya pale pale Shinyanga.
Mlikwenda tena katika hospitali nyingine?
Pale pale Shinyanga.
Aha.
Kwa hiyo tulivyofika pale tulikalizwa chini, tulikuwa sisi tulikuwa nakumbuka kama sio wanne kwenye sita hivi, ambao kama vile yani ni mateka. Kwa hiyo tulikuwa sita, tukakalizwa chini, alafu wale jamaa tena wakaachwa pale watatu, wengine wakaingia ndani. Wale jamaa walikuwa ni wengi wengi, ni kundi kubwa kabisa kama la watu kama 20 hivi au yani kwenye 20 hivi au 10 na sehemu hivi. Basi wakawa wameachwa watatu, wengine wakawa wameondoka pamoja na ule jamaa. Sasa wale jamaa tuliachwa nao, mmoja akapiga miayo, kupiga miayo ulimi umekatwa na ulimi yani kipisi. Nikazidi kuogopa sasa, ndo nikakumbuka hao watu sio wale wanaosikiaga mintunga, kwa sababu nasikiaga mintunge nakuta imekatwa ulimi. Mungu wangu, nishachukuliwa mintunge mimi. Basi nikaa nimetulia. Tumetulia baada kama nusu saa hivi wakatoka mle ndani na kundi la watu. Watoto walikuwa kama sita hivi tena na wanaume tena walikuwa sita. Wenyewe niliwahesabu kabisa, walikuwa sita watoto na wanaume walikuwa sita na wanawake walikuwa sita. Jumla walikuwa kwenye masita jumlisha mara tatu kwa 18. 18. Basi wale jamaa tukakusanywa kwa pamoja hivi. Alafu yule jamaa alikuwa na fimbo kama mkwaju hivi, akaipiga chini, ulitokea tu upepo ukawa umetuzungusha, yani kama kimbunga vile kilituzoa pale. Yani kitu cha kufumba na kufumbua, yani tukajikuta tumetua kwenye yani ni njia ya reli, lakini ni reli kama hii ambayo sasa hivi inajengwa hii ambayo inajengwa na rais wetu. Ilikuwa ni ya kokoto kokoto, maana hizi za awali zilikuwa si za mataaluma. Sasa zile zilikuwa za kokoto kokoto. Kwa wakati tumekaa pale, tulivyotua tu kwenye zile kokoto, kwa tulitembea kwa mbali kidogo ndo tuliona sehemu kama vile kituo, na kulikuwa na watu pale walikuwa wanapiga piga kelele pale, na wengine walikuwa wanapiga piga ngoma. Kwa hiyo tukaenda mpaka kwa wale watu walikuwa uchi, wengine wamejichora chora mistari. Sasa wale waliokuwa wamejichora mistari ndio kama wale tuliowazungumzia mwanzoni mwa kipindi ambao nilikutana nao kule Tarime kule. Kwa hiyo nikagundua moja kwa moja hawa ni wachawi, walikuwa wamejichora wengine mistari ya rangi kama nyekundu nyekundu hivi, wengine rangi ya pundamilia. Yaani ukiangalia kuna wimbo mmoja wa Lino unaitwa Ilitemba, kuna watu wa design hiyo wanacheza kwenye huo wimbo, ni wimbo fulani hivi wa kiasili umechezewa South Africa. Sasa wale jamaa walikuwa wamejichora vile. Basi na wengine walikuwa wamejichora masinzi, wengine walikuwa wamejipaka masinzi, wengine walikuwa wamejipaka kama majivu majivu hivi. Basi wengine walikuwa wamevaa vinguo na sehemu za asili walikuwa wameziba na vinguo fulani hivi kama vingozi fulani hivi.
Vinazuia usione kile ambacho kipo pale.
Lakini wengine walikuwa uchi wa mnyama.
Haya. Msikilizaji wa Radio Free Africa, hii ni Sitosahau unaisikiliza wakati huu. Niko na Zabron Mwita, mimi naitwa Yusuf Magasha. Kama ndo kwanza umefungua redio yako, basi fahamu hicho ndicho ambacho kilichopo. Anasimulia yale ambayo yaliwahi kumtokea katika kuyatafuta maisha. Alikuwa fundi wa kupaka rangi, lakini kisha anaingia katika mazingira ambayo ni kama hayaeleweki eleweki hivi. Wapi ambako anakwenda, kina nani ambao wanampeleka, kuna nini ambacho kinakwenda kufanyika. Hii ni Sitosahau ambayo itakupatia majibu ya yote hayo. Ilikuwa ni mwaka gani, mwezi gani, kama unakumbuka pia kuhusu hilo?
Ilikuwa ni 2004 mwishoni.
Okay.
Mwaka 2004 mwishoni hapo kwenye mwezi wa 10 hapo 11.
Wakati ambapo baadhi yetu tukijiandaa kwa ajili ya mitihani ya kuhitimu kidato cha 4 sekondari.
Okay.
So unajua mwezi wa 11 wa 10 hivi ndio wa kipindi cha kujiandaa. Ilikuwa mwezi wa 10 umesema eh?
Wa 10 11 hapo.
Kwa mwezi wa 10 ni mwezi wa kujiandaa, wa 11 mwezi wa kufanya mitihani ile ya kuhitimu elimu ya sekondari. Mwaka 2004.
Ndiyo.
Zamani kweli kweli.
Sana. Mimi mwenyewe kipindi hicho nilikuwa mdogo kabisa. Basi tulivyowasogelea wale jamaa na si tuliwekwa chini ya ulinzi kama vile jamaa walikuwa ni wametuteka vile. Basi tukawa tumewekwa na nashukuru kuna jamaa mmoja aliwahi kusimulia kipindi fulani, yeye akasema yeye alikuwa kwenye kitengo hicho cha kwenda kufuata watu kwenye mahospitali. Na mlinipigia simu nikaa nimekuja nikamhoji nikamuuliza baadhi ya maswali, kweli akawa amenijibu, ila yeye walikuwa ni kule Dar es Salaam, alikuwa Bagamoyo huyo jamaa. Basi tukawa tumewekwa chini ya ulinzi, tulikaa pale kama nakumbuka kama nusu saa hivi au saa nzima. Basi ilikuja treni, ni treni ambazo nilikuwa nimezoea kuziona tu kwenye movie, zile treni zinazotumia umeme zile. Maana niliona kwa mbali, sasa wakati inakuja wakawa wanapiga kelele. Maana wale jamaa walikuwa wanaongea Kiswahili, wengine wanaongea lugha za kwao. Basi wanasema nyoka huyo anakuja, sasa tunaingia dakika 0 tutakuwa tumeshaingia Gamboshi. Nikajua hii labda ndio ile Gamboshi sasa ambayo nilikuwa naisikia.
Wakati huo ulikuwa umeshaanza kuwa unaisikia sikia Gamboshi.
Gamboshi tunakumbuka wiki iliyosha nilisimulia kwamba tulienda kupaka rangi kijiji ambacho kipo Jirani na Gamboshi.
Okay. Kwa hiyo tayari ilikuwa ni kitu ambacho kipo unakifahamu.
Ni kitu ambacho
Yaani kipo katika fikra zako unakusha kukisikia.
Sasa nikajua sasa Mungu wangu, kumbe yule mganga hajatusaidia chochote. Kwa hiyo hawa jamaa ndo wananipeleka Gamboshi sasa. Nikasema da, itakachokuwa basi na kiwe. Nikawa nimesubiria basi ile treni tu nikufumba na kufumbua, ikawa imefika pale, ikatupita, ilikuwa ndefu sana. Hatimaye ikawa imesimama. Tulivyosimama wale jamaa wakawa wametupeleka, yaani tuliingia kwenye mlango lakini tukaanza kutembezwa sasa mle ndani katikati. Unajua kwenye treni unaweza kutembea mwanzo hadi mwisho. Tukatembea hadi tukafika kwenye behewa. Tukawa tumewekwa sana mle. Tena tulikuta watu wengine wametekwa, wengine kama vile wamesababishiwa ajali, wengine walikuwa na maalama, wamekatwa na vioo, wengine kama wamepata ajali hivyo wamevunjika miguu, wako mle kwenye hilo behewa tuliokuwa tumewekwa. Na mle tena tulikuta majitu mengine anawasimamia mambavu kweli ameshiba. Basi na sisi tukawa tumeingizwa mle, tukakalizwa. Basi lakini wale jamaa wakasema wale tuliowatoa kama ni wangapi? Hawa hapa wako 6 na hawa Shinyanga wako 6 6, wakamepangwa makundi sita sita, makundi matatu. Basi tukawa tumekaa muda sio mrefu ile treni ikawa imeondoka. Basi tulitembea, mimi nikawa nimepitiwa kama na kausingizi hivi, lakini baada ya muda nilizinduka. Baada ya kuzinduka, nazinduka tu, tunakaa kidogo, unasikia watu wanaanza kuongea Gamboshi ndio pale. Sasa kuna jamaa mmoja yeye alikuwa kama vile ni mwenye, yani kuna jamaa ni kama kwenye kamari unavyocheza, kuna watu waga wanajifanya kwenye kamari kwamba na wenyewe wanacheza, kumbe unakuta ni wenzao. Sasa wale vielele wenyewe kule Gamboshi wanaita vielele. Wakawa sasa vielele ndio wanawaambia sasa wale watu wengine, bana Gamboshi ndio pale unapopaona. Na ile sehemu tena upande wa pili kulikuwa na jamaa ambao yani wanapelekwa huko Gamboshi. Unakuta mtu analipa hela. Hata mimi nilivyosimuliaga Gamboshi watu walikuwa wananifuata sana, wewe sitakulipa utupeleke Gamboshi. Na dau ambalo niliwahi kupata kubwa ni la jamaa mmoja aliyewahi kunipa milioni 2, na yeye nilimpeleka tu.
Ulimpeleka?
Nilimpeleka hadi kwa yule mganga ambaye tulienda siku zile. Ndivyo Bariadi, kwa yule mganga yule wa Bariadi yule.
Wapi? Yule ambaye mliwahi kumsema kwamba mliwahi kwenda kwake mkiwa Bariadi. Wakati ule mnapaka rangi katika shule moja pale Bariadi.
Wakati tunapaka Kwa hiyo nilimpeleka hadi kwa yule mganga, afu nikamwambia yule mganga ndo akaongea naye yule mganga ndo akamwambia mimi nitakupeleka, lakini nitakupeleka usiku wa manane. Kwa hiyo akawa ameondoka, mimi nikarudi Mwanza. Na ndio nilipata nauli hapo ya kwenda Dar es Salaam kuanza kutengeneza kitabu cha Gamboshi. Nilipata yani nauli ya kwenda Dar. Maana kipindi hicho kupata nauli kwenda Dar 2008 ile ilikuwa ni issue.
Kabla ya hapo sasa tunaendelea mwaka 2004 mwezi wa 10 wa 11 huo. Mnaelekea huko.
Tunaelekea huko Gamboshi sasa, ndio jamaa wanaanza kuonyesha sasa madirishani, Gamboshi ndio pale. Basi tunapaona ni mji mzuri Yusuf, huwezi amini, yani ni mji umejengwa umejengeka kweli, barabara zake ni nzuri. Yani unavutia hatari, na mji wenye magorofa, yani umejengwa kwa ramani nzuri sana. Basi ndo tukaanza kwenda, nilivyoona jinsi ulivyokuwa mzuri kidogo, ile hofu sasa niliyokuwa nayo ikawa imepotea sasa, nikawa na shauku sasa ya kufika. Watu tulitumia tu muda mchache kama dakika kama 2-3, tukaa kweli tumefika. Ile treni ilipofika ikashuka. Baada ya kushuka sisi tukawa tumewekwa chini ya ulinzi, kwa hiyo wakawa wanashuka wale wengine. Maana kwenye treni kulikuwa na watu mbalimbali, wengine ni wenyeji wa kule, wengine kama sisi ambao tulikuwa tumekamatwa mateka. Basi hatimaye ilifika muda, akaja mtu ana kitabu akasema mmekamata wangapi? Wakawa sasa wanataja vituo, mtu fulani ambaye sasa ndio yule Mnigeria, yule jamaa alikuwa amevaa nguo za Kinigeria ndio alikuwa ametuteka sisi, yeye ndio walianza naye fulani, sikumbuki jina walimtaja nani, lakini kwa nalikumbuka kumbuka, nadhani kwenye kitabu nililiandika. Fulani akasema mimi nina watu kadhaa, Kahama nimechukua watu 6, alisema Kahama 6, Shinyanga watu 18.
Alisema wangapi? Mbona mwanzo wakati unazungumza kuhusu Kahama ulikuwa unajitaja wewe tu, kumbe tayari kuna wenzako wengine ambao walikuwa wamekwisha chukuliwa, walikuwa wako mle?
Kwa sababu mimi si nilizinduka ndo naingizwa kwenye gari. Kwa hiyo kuna wengine tayari walikuwa wameshatangulizwa mule. Kwa maana tuliposhuka Shinyanga pale ndo sasa ambao tulikuwa tumewekwa chini ya ulinzi pale ndo nilihesabu sasa, nikasema nakumbuka kama walikuwa 6 au 4. Basi akasema haya, nyenyuka na watu wako. Tukanyenyuliwa, tukawa tumetolewa nje. Tulivyotolewa nje tukachukuliwa na majamaa mengine sasa, ambayo yale majamaa ni inasemekana yani waga ni mashetani sasa anazaa na mtu, yani kuna namna waga wanafanya na anaweza leo kule, yani wanasemaga ni mjukuu wa msukule. Na maana kama mimi ningeenda kule nizae mtoto afu mtoto wangu aje azae mtoto, sasa yule mtoto ndo anazaa na hayo mashetani ndo wanakuja kuzaliwa watoto ambao wanakuwa na miujiza. Sasa watoto au majamaa sasa ndio walitukamata. Unakuta mengine anamkia, mwingine yani sura yake unaweza kukuta kama ya mamba hivi, mwingine sura kama ya nyoka lakini ana sura kama ya binadamu, mwingine macho yake, wengine wana ndimi kama za nyoka. Kwa hiyo ni viumbe wa ajabu sana ndio waliotukamata sasa. Baada ndio yani ndio walitupokea sasa, wale wameshatuchukua wametukabidhi kwa vile viumbe, vile viumbe sasa vikatupeleka tena. Kwa hiyo tulitembea kidogo, kuna Kuna mitaa mle, kwa tukatiza mtaa wa kwanza, wa pili, ndio tukaingia sasa kwenye jengo moja refu sana.
Nini siri ya namba 6 kwa huko? Kwa sababu ninyi ambao mlichukuliwa Kahama, kwa mujibu wa hiki ambacho natusimulia hapa, mlikuwa 6. Pale Shinyanga wakachukuliwa wengine makundi matatu yenye namna ama yenye namba 6 6, kwa maana ya wanawake 6, wanaume 6, watoto pia walikuwa 6.
6 6.
Nini siri ya namba 6 katika hii simulizi?
Sawa. Okay, wakati mimi nasoma, wakati nasomea uandishi wa vitabu Kaole, niliongeza somo la siolojia. Kwa hiyo wakati nasoma siolojia nilikuja kugundua vitu vikubwa sana, na ndio nilikutana na hiyo kitu kinaitwa 66 na 99. Sasa 66 yani inasemekana wakati wamepigana shetani na Mungu vita kule mbinguni, baada ya kuona yani kuna yani inavyosemekana kwamba Mungu alikuwa amezidiwa. Kwa hiyo ikabidi wakaingia mkataba kati ya Mungu na shetani, ukatokea tawala mbili, tawala ya nuru na ya giza. Kwa hiyo tawala ya giza inatumia 66, yani 666, na tawala ya Mungu inatumia 999.
Lakini kwa watu wenye imani zao hapo, mara baada ya kusikia kwamba Mungu alizidiwa, tayari wamekwisha tamka maneno kama astaghfirullah, kwamba ni kitu ambacho
Kwa hiyo ndio hivyo. Maskini. Mimi nilisoma hivyo. Masomo yanaitwa unajimu. Nilisoma hivyo kama unavyoelewa mwanasayansi, yeye anakuambia Mungu hayupo. Sasa vile ni vitabu ambavyo vimeandikwa. Sasa unaposoma pale, hata mimi wakati nasoma hiyo theolojia, kuna vitu vingine unavichukua, alafu kuna vitu vingine unaviacha. Ni kama vile wewe Yusufu Magasha, mtu akiwa anakusimulia kitu, kuna vingine utachukua, kuna vingine utaviacha.
Unaviacha kama ya vingine utaviacha.
Lakini utakuja kusema bwana, niliwahi kusikia kitu hiki na hiki, sasa sijui ni kweli na ndicho mimi nilichokiongea.
Sawa. Kwa hiyo ulisikia hivyo namba 6 siri yake ndo hiyo.
Ni upande wa shetani, ni nguvu za giza ndio zinatumia 666, na upande wa Mungu tunatumia 999.
Mkafika katika jengo refu kama gorofa ngapi hivi?
Refu sana. Kwa siku hiyo, yani mara ya pili nilihesabu nikafikia gorofa 120, lakini nasemekana ile gorofa lina gorofa 144.
Ai!
Yani ni dazani.
Gorofa
Ni gorofa lina dazani, yani umo watu wanaenda kujifunza uchawi. Kwa hiyo kuna madarasa 12 ambayo yako mara 12 ambayo ni dazani, yani 12 mara 12 ndio 20, 144.
hiyo 44. Hiyo Gamboshi iko Tanzania.
Iko Tanzania Bariadi hapo mkoa wa Simiyu.
Kwa hiyo Simiyu hapo kuna gorofa la gorofa 144.
144 ambalo ndio refu kuliko yote. Mtakuja kujifunza mambo mengi. Huo mji ulijengwa na Wajerumani karne ya 17.
Hii story itakuwa very interesting.
Kwa hiyo tutafika huko.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu pale Brother Anthony Mtaka, kumbe mkoani kwake kuna gorofa kubwa kiasi hicho, miongoni mwa majengo mengine katika simulizi hii ya Gamboshi ambayo inakujia kutoka hapa Radio Free Africa. Niko na Zablon Mwita, mimi naitwa Yusuf Magasha. Hii ni Sitosahau. Tunasonga mbele, tufahamu mlikuwa mko wangapi, mnapelekwa wapi kwa ajili ya kwenda kufanya nini?
Sawa. Basi baada ya kuwa tumeingizwa kwenye hilo jengo lilikuwa ni refu sana. Basi wakati tunaingia na yale majengo yalikuwa hayajapakwa rangi, yalikuwa kama hospitali yetu ya Bugando hapo jinsi ilivyo. Awali ilikuwa haijapakwa rangi, sasa hivi ndio imepakwa rangi.
Lakini sasa hivi naona imeng'aa.
Sasa hivi imepakwa rangi.
Ya.
Sasa awali zile yale majengo yalikuwa hivyo kama Bugando jinsi ilivyo, yani nje hayajapakwa rangi kabisa. Lakini ndani humo hatari. Basi tukaingizwa ndani. Basi tulivyoingizwa tukakuta kwanza wakati tumeingia tulikuwa tunasikia, yani tumeingia ndani tumetembea. Unajua kama Bugando lile ukiingia mle ndani unatembea ni huru. Kwa nje hapo unaliona ni dogo, lakini mle ndani hatari. Basi tumeingia humo tukatembezwa, tukaingizwa kwenye mangazi, tukaanza kushuka chini, hatimaye tukafika sehemu. Sasa sehemu tuliyofika tukawekwa chini ya ulinzi, yani kama tulikalizwa. Tukawa tunasikia tu kelele, watu wanapiga kelele kwa ndani, mtu tukajua Mungu wangu leo tunaenda kufa leo. Basi hatimaye kelele zile zikaisha, hatimaye likawa limefuata kundi letu sisi. Basi baada ya kundi letu kufika, tukaingizwa tena mle ndani, tukakaa. Tulivyokaa likaja jamaa moja, lilikuwa na sura fulani hivi, ni kama samaki mmoja hivi. Huyo samaki sijui waga anaitwaje, ni samaki ambaye ana mayai tu ndani yake. Huyo samaki anapatikana Ziwa Victoria, waga ni mdogo tu, yani yeye mle ndani hanaga utumbo, ana mayai tu. Sasa ngozi ya huyo samaki ndio hiyo kiumbe, ndo ana ngozi ya design hiyo, ni rangi fulani hivi kama nyeupe nyeupe, kama kijivu kijivu hivi, afu ina madoadoa, lakini anatisha sana. Sasa alivyotuangalia akacheka sana, afu akatoa ulimi wake ni kama wanyoko wamegawanyika mara mbili, lakini anajua vizuri Kiswahili, tena alikuwa anaongea Kiswahili kama cha pwani. Basi ndo akaanza kutuambia, jamani, karibuni hapa ndo Gamboshi, ipo karibu na Bariadi. Mnaisikiaga Gamboshi? Nani alishawahi kusikia habari za Gamboshi? Nikanyosha mkono mimi, wengine walikaa kimya. Akaniambia safi sana, unafanya kazi gani? Nikamwambia mimi ni fundi rangi. Ah, safi kabisa. So na majengo yetu haya hayana rangi, tunahitaji mafundi rangi kwa wingi na tuna kitengo cha mafundi rangi. Umejifunzia mtaani, umesomea chuo? Ambaye mimi nimesoma chuo. Chuo gani? Moshi Technical. Wow, Moshi Technical, safi kabisa. Sasa kuna fundi mwenzako yuko hapo Moshi Technical atakupokea. Sasa bwana, tunaanza kuwasomea masharti hapa, na msikilize kwa makini.
Tu sharti moja, babu unaenda kutafunwa nyama. Sisi hapa tunakula nyama, mimi mwenyewe unavyoniona hapa nakula kilo 50 ya nyama mbichi, lakini ambayo imechemshwa waga sili sana, kilo 2 kilo 3 ya kuchoma ndugu yangu, mia gunia namaliza. Sasa shauri yenu, mtakuja kuliwa nyama, lakini kama utafata masharti hapa Gamboshi, yani hata ulimwenguni huwezi kuhangaika huko kuishi huko sijui wapi wapi. Yani hapa kila kitu ni bure, sijui tunaelewana, kila kitu ni nini? Kakaa kimya. Jamaa alikuwa na mkia, aligeuka hivi, alikuwa anatuchapa kama vile chatu anavyochapa vile. Ulikuwa unapata mimi mwenyewe kuna kimoja anamkia kwa nyuma hivi.
Mkia.
Basi aligeuka hivi, mimi kuna kimoja kilinipata hivi kwenye mkono hapo, kikaja kikapita hadi mgongoni. Acha kabisa, ni kama fimbo ya kiboko.
Maumivu yake.
Makali sana, na mpaka hiyo sehemu ilivimba kama vile umechanwa na wembe hivi, watu waliochanwaga na wembe jinsi wanavyovimba.
Mwanzo umetuambia kwamba kuna watu ambao mlikutana mle katika treni wakiwa ni kama hawako sawa kiafya, kwa sababu wengine walikuwa wanavuja damu, ni kama wametoka katika ajali, wana chembechembe hivi za vioo, kwa hiyo hawako sawa.
Ajali. Wale tuliwaacha mle, si ndo tulikuwa wa kwanza kutoka. Kwa hiyo wale sijui ilikuwaje.
Kwa wenyewe walibaki kule. Kwa hiyo nyinyi ambao mlitoka mkaenda mpaka pale sasa hivi mlipo, mlikuwa ni wale wazima ambao kimuonekano mnaonekana wazima
Ni wale tu wale wazima. Tuko vizuri, na ila kulikuwa na wengine kama wagonjwa wanakohoa, maana wengi tulichukuliwa ni hospitali.
hospitali. Na hicho ndicho ambacho ningependa tufahamu pia wakati huu kwamba hali yako ya kiafya ikoje? Ulikuwa hospitali tunakumbuka hivyo, wakati huu hali yako ya kiafya ikoje?
Hali yangu ilikuwa vizuri kama unavyofahamu. Mimi pale niliigiza, baada ya kuona nimepelekwa polisi ndio niliigiza kwamba naumwa, lakini awali mimi nilikuwa siumwi, unaona. Kwa pale nilikuwa vizuri, ila nilikuwa nina hofu. Hata unapoingia mazingira ambayo yaelewe lazima uwe na hofu. Kwa basi jamaa akaanza kutusomea masharti. Kwa hiyo sharti ya kwanza aliyotusomea alituambia, mnamfahamu huyo jamaa ambaye yuko juu aliyeumba mbingu? Ndio, hutaki kumtaja jina lake unapokuwa eneo hili. Endapo ukimtaja utatokewa na mambo ya ajabu. Pia mwanaye ambaye alikuja kufa hapa duniani vile vile hutaki kumtaja ukiwa eneo hili. Kama utamtaja utakutana na mabalaa, hawezi kukusaidia ukiwa eneo hili.
Kwa maana ya Yesu Kristo.
Yesu Kristo yani. Na yule wa kwanza ina maana Mungu. Pia akatuambia huruhusi kusali hapa. Ila zipo sala za kuswali hapa. Kama mkifanya kazi vizuri, waga mtu unatunukiwa, unajifunza uchawi, utakuja kujifunza vitu vikubwa sana, yani ambavyo kiasi kwamba yani hata huyo mtu aliyoko juu utamdharau. Lakini ninachowaambia tu kwamba yani mkikaa vizuri hapa hamtapata shida yoyote.
Hilo ni sharti namba 3.
Namba 2 sasa, na tusimtaja Mungu.
La kwanza ni kuto kumtaja,
La tatu. La pili tusimtaje jina la Yesu.
kuto kumtaja mwanae ambaye ndio Yesu nasema.
La tatu tusiombe.
La tatu msiombe, msisali kabisa pale.
Tusisali kabisa.
La nne, masharti makubwa ni hao matatu.
Yalikuwa tu ni hayo matatu tu jinsi walivyotuambia. Hayo matatu tu ndo waliotusomea.
Lakini naona kama vile Zablon tayari una njaa njaa hivi wakati huo, hukuomba chakula labda na nini, au ulikuwa hujisikii kabisa kula?
Tutafika huko Yusufu, tutafika.
Ulikuwa haujisikii kabisa kula kwani kwa wakati huo?
Au ukiwa na matatizo ndugu yangu, njaa waga inapotea. Kwa hiyo uko sehemu kama unakutana na viumbe vinatisha kama hivyo ndugu yangu, muda wa kula utaupata.
Okay. Ilikuwa ni mida gani hiyo ambayo mpo humo? Yaani kwa mfano si ndo mmetoka nje, kijua jua hivi kinaonekana kiko katika mishale ipi, ya asubuhi, mchana ama jioni ama ni usiku?
Baada ya kwa pale Gamboshi bwana, hamnaga usiku wala mchana. Ni kama unavyosikia mbinguni huko.
Mbinguni mimi sijawahi kusikia kama kwa mbinguni unataka kuniambia hakuna mchana na
Suna wanasemaga story, wanasema mbona kwenye Biblia wanasema mbinguni hamnaga usiku wala mchana. Yaani ili jua huku duniani ndio kuna vitu kama hivyo.
Kwa mbinguni hakuna vitu kama hivyo. Kwa Gamboshi nako hakuna vitu kama hivyo.
Mbinguni hakuna usiku wala mchana, na Gamboshi pale hakuna usiku wala mchana, na kuzimu na yenyewe nasemekana hakuna usiku wala mchana. Unaona, kwa hiyo majira pale waga tu kuna kaubaridi baridi, yani majira waga yanabadilika pale.
Kwa hiyo ilikuwa baridi hivi au joto joto hivi?
Kuna wakati unaweza ukapita ukungu, kuna wakati linaweza likapita kama giza fulani hivi, kuna wakati kunakuwa na mwanga mkali, kuna wakati kunakuwa na joto, kuna wakati kunakuwa na baridi.
Wakati huo ilikuwa
Ilikuwa tu ni kama kuna kama hali ya hewa ya Mwanza hapa, ni kama vile kuna kajoto joto na kaubaridi baridi.
okay. Haya, msikilizaji wa Radio Free Africa, tutafahamu baadaye nini ambacho kilifata katika simulizi hii. Asante kwako kwa sababu uko pamoja na sisi na unaendelea kufuatilia simulizi ambayo inaletwa kwako na Zablon Mwita kupitia Sitosahau ya Radio Free Africa. Kwa leo tuishie hapa. Tuna break kwanza bana, alafu tutarudi. Nikisema tunaishia hapa wataanza hapana, tuna break alafu tutarudi tupate ujumbe, alafu kisha tutakuja tena tutafahamu nini ambacho kilifata. Hii ni Radio Free Africa, mimi ni Yusuf Magasha, niko na Zablon Mwita.